Hujazaliwa katika tumbo nalikujua, kabla hujatoka nalikutakasa, nalikutakasa. Kabla hujazaliwa katika tumbo nalikujua, kabla hujatoka nalikutakasa, nalikutakasa.
Tumsifu Yesu Kristo. Watazamaji wa Mtakatifu Stefano TV, karibuni kwa safari ya wito. Leo tuko katika parokia ya Mtakatifu Petero Kabibi, jimbo la Kitale. Tumeweza kutana na dada ili tuweze kusafiri naye kwa safari yake ya wito. Tumsifu Yesu Kristo. Dada.
Kwa majina naitwa Sister Mary Nariangai Jumanne, mzaliwa wa kaunti ya Taveta, mzaliwa wa kaunti ya Taita Taveta. Mimi ni mtoto wa Bwana Emmanuel Jumanne na Bi Stella Mwanamisi na Kiete.
Dada, pale nyumbani mlizaliwa watoto wangapi?
Naam. Sisi tumezaliwa watoto 10 na kwa bahati nzuri mimi ndio kijibanda, ndio mtoto wa mwisho pale nyumbani.
Wow. Aha. Dada, chekechea ulisomea wapi?
Cha ajabu ni kwamba nilisoma chekechea mara mbili. Awamu yangu ya kwanza nilisoma katika kijiji chetu cha pale Abori, wanaita Lambo. Na katika umri wangu ule mdogo wa kusoma chekechea, ndugu yangu mkubwa akaoa. Nikafuatwa na mtu pale nyumbani akaniambia, umeenda shuleni tutaiba wifi yako. Nikaacha kwenda shule. Nikakaa, baada ya kumaliza mwaka nikajiunga na chekechea katika parokia yetu ya Eldoro. Na cha bahati hapo ndio wito wangu ulianzia, nilipokuwa katika chekechea ya Eldoro.
Haya. Dada, ulianza kuhisi wito ukiwa chekechea?
Nasema nilihisi wito wangu hapo ndio ulianzia kwa sababu baada ya kufika pale kila siku kulikuwa kuna misa ya asubuhi, hata leo hii bado kuna misa. Na siku moja nikakutana na padri mmoja kutoka, ni mzaliwa wa Uganda, ambaye alikuwa anafanya kazi katika parokia yetu. Nikamwona amevaa ile nguo yake nyeupe ndefu, sikujua inaitwaje wakati huo. Nikamwambia padri, nataka kuvaa sawa na wewe. Kaniambia, unataka kuvaa sawa na mimi? Unasema nini? Padri katika upendo wake wa kukuza wito bila kujua, akanichukua akanishikilia katika miguu yake. Hapo nikaona kuna upendo wa kipekee katika watumishi wa Mungu.
Aha. Dada, darasa la kwanza.
Darasa langu la kwanza nimesoma katika shule ya msingi ya Eldoro kwa miaka yangu 9, nitasema ni 9 kwa sababu nilipokuwa darasa la 7 mzazi hakuwa na ada ya kunipeleka mbele ili niweze kumaliza masomo ya darasa la 8. Hivyo basi ikanigharimu nibaki nyuma, nirudie. Mwalimu mkuu akakataa, lakini mzazi akasema sina budi, lazima urudie ili ndugu zako wamalize, ndipo na wewe uweze kwenda shule ya upili, kwa vile wewe ndio umeng'ang'ania unataka kwenda shule ya upili. Basi nikahitimu kwa miaka yangu 9 pale. Mungu akanibariki nikawa mtoto wa kwanza kujiunga na shule ya upili kama mtoto wa kike pale nyumbani.
Aha. Aha. Dada, darasa la kwanza, darasa la nane, maisha ilikuwaje pale nyumbani?
Kwa kweli maisha hayakuwa magumu wala hayakuwa marahisi hivyo. Nitasema nilikuwa na fahari kwa sababu nimebahatika kwenda shule. Nilikuwa na ule moto sana wa kusoma. Kwanza nataka kuwa sister, nakimbia naenda kanisani, napewa moyo na watu wa kanisa, soma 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 ili uwe sister. Lakini changamoto za pale nyumbani, eneo letu kwanza ni eneo la mafuriko, tunaita kiroro. Kiroro ni kwamba mvua ikinyesha unasahau kaptula. Kama wewe ni mwanamume, hiyo suruali ndefu hutavaa milele yote mpaka maji yatulie.
Aha.
Kama wewe ni mwanamke, ujue hakuna rinda, hakuna nini, unajifunga nguo inafika wapi ndio uweze kuingia ndani ya maji.
Aha.
Kwa hivyo kusoma kwangu niweke kwa mabega na ndugu zangu, nipate msamaria mwema niweke kwa mabega, mama aache kukamua niweke kwa mabega, Anivushe mpaka barabarani, hata sio lami, ni barabara tu imekauka kauka ndio tuweze kuingia shule.
Mhm. Mhm.
Ukifika shule hakuna kuvaa viatu, maji ni mengi, kiroro kimejaa mpaka madarasani tunasomea huko barabarani.
Mhm. Mhm.
Lakini Mungu ametubariki, nikafanikiwa nikamaliza masomo yangu.
Mhm. Mhm.
Ndio.
Darasa la nane.
Ndio.
Pale shuleni, shule ya msingi,
Ndio.
wazazi walikuwa wameanza kujua kwamba kuna wito naendelea kukua kwa roho yako ama hawakujua? Darasa la kwanza, darasa la nane.
Kwa kweli kipindi hicho wazazi wangu walijua, lakini walijua kwa kuchelewa.
Mm.
Nakumbuka nilikuwa darasa la 5 nilipoenda kanisani nikamwambia baba paroko wakati huo, nashindwa ni kwa nini mzazi wangu hataki kuja kanisani, mzazi wa kiume ambaye ni baba. Baba alikuwa ni mtu ambaye ni mlevi. Mungu anisamee kwa kutumia hiyo lugha kwa mzazi wangu, lakini ndio hali aliyokuwa nayo baba.
Mhm. Mhm.
Na ilikuwa ukienda kanisani hataki kusikia masuala ya kanisa, ukienda shuleni atafurahi, lakini ukienda kufanya kazi kanisani, ukifika nyumbani rudi mahali umetoka.
Mhm.
Lakini nilipomshirikisha baba paroko kwamba niko na nia ya kuwa sister, lakini nyumbani kuna changamoto, aliniambia, unaona huyu Bikira Maria hapa, kila siku ukija nenda pale Salamu Maria moja tu muombe baba yako.
Mhm. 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 Mhm.
Na ndio maana mpaka leo hii nina mvuto mkubwa sana kwa mama yetu Bikira Maria, kwa sababu najua huyu mama hata siposali rosari nzima kwa siku nimechoka, nijikute nimesali rosari Salamu Maria moja kwa ajili ya kitu fulani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Basi nikamwombea baba na nikatoka nikaenda nikamshirikisha.
Mhm. Mhm.
Nikamwambia baba, nataka kuwa sister.
Mhm.
Akaniambia kwenda huko, nataka kuwa sister.
Mhm. Mhm.
Wangapi wamesoma na hawajawa masista?
Aha.
Lakini mimi sikushikilia kukata tamaa.
Uko darasa la ngapi?
Sasa hiyo niko darasa la 5.
Aha.
Nikang'ang'ana darasa la 5, la 6, Mungu akanibariki. Darasa la 6 mwishoni baba akabatizwa.
Mhm. Mhm. Akakubali.
Akakubali kubatizwa.
Aha.
Ilikuwa ni furaha kwangu.
Aha.
Na wakati huo nakumbuka nikiwa darasa la 8 na hitimu masomo yangu ya shule ya msingi, baba akaniambia, sasa kama unataka kuwa sister, fanya bidii, uwe na heshima kabisa, sitaki aibu nyumbani.
Aha. Aha.
Hapo ndo nilijua kweli wazazi wangu wameniridhia kuwa mtawa.
Mtawa.
Ndio.
Ukafanya darasa la nane.
Nikafanya darasa la 8.
Hiyo ni mwaka gani?
Nilifanya darasa la 8 mwaka wa 2000.
Mwaka wa 2000.
Ndio.
Kidato cha kwanza. Ukaitwa. Uliitwa wapi?
Kidato cha kwanza niliitwa mbali sana na nyumbani.
Wapi?
Ilikuwa na wakati wa kujitenga na wazazi wangu. Niliitwa sehemu moja ya Taita, shule inaitwa Mary Girls High School.
Mhm.
Ni shule ya wasichana na mwenyewe sikupenda sana kusoma katika hiyo shule ambayo ilikuwa sio shule ya Katoliki.
Mhm. Kwa nini?
Niliona sasa nikienda huko hiyo shule ambayo si ya Katoliki kweli nitapata wito wangu utaendelea.
Mhm.
Lakini ambacho amekikuza Mungu hakuna ambaye anaweza kuking'oa na akiangamize.
Mhm. Mhm.
Basi wazazi wangu akasema tufanye nini? Tukuhamishe? Nikawaambia, nikaangalia maisha pale nyumbani, mtoto wa kike peke yake kwenda shule ya upili, nianze kuwasumbua wazazi kuhamishwa hamishwa shule, itakuwa ni gharama kwangu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa nikamwambia mzazi, wacha tuvumilie. Kwa sababu nimepelekwa shuleni form 1 admission, nikapatwa sina hata sina requirements za kutosha.
Mhm.
Nikarudishwa nyumbani, nikapiga wiki 2 nyumbani, box limeachwa shuleni.
Mhm. Mhm.
Wazazi wakakusanya hapa na pale wakanirudisha shuleni. Waliponiambia sasa nihamishe, nikamwambia hapana.
Pale pale Taita.
Hapo hapo Taita.
Aha.
Kutoka nyumbani mpaka Taita ni zaidi ya kilomita 70.
Mhm.
Nikaona ni mbali sana.
Mhm.
Na sasa hiyo hakuna usafiri, barabara ni mbaya, hakuna magari ya kutosha, magari mazuri, saa ingine upande malori mtoto wa kike.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nikaona hapa nitasumbua wazazi wangu.
Mhm.
Basi nikaenda nikatulia pale katika ile shule.
Mhm.
Na kwa bahati mbaya nikiwa hicho kidato cha kwanza mwezi wa 10, Mungu akamchukua babangu wa kiume.
Mhm. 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 Aha. Pole.
Akatuacha.
Pole.
Nikaona maisha yanaweza kuwa magumu. Sasa baba ameniridhia kweli anataka niwe mtawa na ameondoka. Mimi nitafanikiwa kweli?
Lakini uzuri, shukuru Mungu dada alibatizwa na akamkubali Yesu.
Hapo ndio faraja kwangu. Na cha kupendeza zaidi na cha kumpatia Mungu shukrani, alipougua wakati anaenda Jogomeo ni kwamba aliniita kwa hali ya kuugua mimi nikiwa shuleni.
Aha. Aha. Aha.
Nikaambiwa huwezi kutibiwa shuleni.
Kidato cha ngapi sasa?
Nikiwa kidato cha kwanza, muhula wa 3.
Cha kwanza. Aha. Watatu.
Nikaambiwa lazima uende nyumbani ukatibiwe. Kufika pale kwetu kuna mila, huwezi ukalazwa hospitali moja na babako.
Mhm. Ulikuwa mgonjwa wewe?
Kwa hivyo nilikuwa mgonjwa, nimeugua shuleni, lakini kwani ugonjwa ni upi? Ulikuwa ni ugonjwa kwa sababu baba anaenda kutuacha. Kwa hivyo amenivuta kwa njia ambayo hatujaielewa.
Aha.
Nilipofika pale nyumbani nikaambiwa lazima uende hospitali ukaangaliwe. Kaka mkubwa akasema, kakangu anaitwa Christopher.
Aha.
Na nafurahi sana kusikia kwamba mmojaji wangu ni Christopher.
Aha.
Kaka akanipeleka hospitali ya Tanzania ambapo alikuwa amelazwa baba. Daktari akasema kwa kweli mtoto huyo tutamlaza hapa, wacha tumpatie dawa, ana upungufu wa damu, lakini tunaomba mumpeleke hospitali ya Taveta karibu na nyumbani aweze kutumia dawa na atibiwe pale.
Mhm. Mhm. Mhm.
Basi kurudishwa nyumbani. Baada ya juma moja hivi baba akaja nyumbani, nikawa naruhusiwa nirudi shuleni kwa sababu muda haukuwa unaniruhusu pia kukaa nyumbani. Masomo yalikuwa yamepamba moto, bright girl, sitaki kupoteza masomo, wito unanisumbua moyoni.
Unajipenda.
Nikamwambia acha baba nirudi shuleni nikaendelee na masomo.
Aha. Aha.
Akaniambia njoo mwanangu, kwetu kimila Wataveta, kwa sababu mimi ni Mtaveta, natoka katika jamii ya Wataveta na Wamasai ndani, haturuhusi mtoto wa kike ambaye amebalehe kuingia chumba cha wazazi.
Mhm.
Lakini baba akaniambia njoo.
Mhm.
Nikaingia, akaniambia piga magoti mwanangu hapa. Kapiga magoti hapo chini ya kitanda chake.
Mhm.
Akaniambia hatujui leo na ya kesho, anayejua ni Mungu.
Mhm.
Umesema nataka kuwa sister, basi Mungu akufungulie milango uendapo, iwe milango ya baraka.
Mhm.
Nikaondoka, na nilipofika mlangoni akasema sijui atakayetangulia kati yangu mimi na wewe ni nani.
Mhm.
Hayo maneno yalinigusa, yakaanza kunifanya nilie. Nikatoka nalia, nakumbuka mvua ilikuwa imenyesha ni nyingi. Nikabebwa na ndugu yangu Christopher mpaka barabarani, akanipeleka mpaka mjini, nikapata gari.
Mhm.
Nimeenda na majozi moyoni narudi Mary Girls.
Ulikuwa unaelekea shuleni? Mhm.
Natafakari maneno ya baba. Lakini nilipofika pale the following day nilikuwa na kati.
Mhm.
Naingia kufanya kati ninalia machozi.
Mhm.
Na nakumbuka nilipata 0/20.
Mhm.
Hiyo kati ni ya maths. Nikachoroa masikio.
Aha.
Hilo swala liliniumiza moyo wangu na sikujua kwamba kifo cha baba kilikuwa kinanisumbua, kwa sababu siku 4 baada ya hapo Mungu akamchukua baba.
Aha. Mhm.
Lakini nafarijika, aliniachia baraka kwamba niwe mtawa, na leo niko mtawa.
Yeah. Na zaidi yote alikubali Yesu na akaacha pombe.
Yeye mwenyewe, na aliacha pombe, alibatizwa, na kabla ya kufa kwake alipakwa mafuta ya mpako wa wagonjwa.
Dada, ukaenda shule ukafanya mtihani.
Ndio.
Baada ya kufanya mtihani ukapata 0.
0 masikio nikachorea.
Kidato cha ngapi?
Kidato cha kwanza third term. Hiyo ni kati ya maths.
Kati ya math. Aha, ukaarifiwa kwamba baba amepumzika.
Ilikuwa ni kazi ngumu sana kwa walimu kuniambia, kwa sababu ni kama waliona upendo uliopo kati yangu na baba ulikuwa ni mkubwa sana.
Aha.
Mwalimu msaidizi, naibu wa mwalimu mkuu alipopewa taarifa alishindwa atapitishaje taarifa hizi.
Mhm.
Lakini mimi nilimwambia niambie tu ukweli. Kama baba ameondoka, niambie baba ameondoka.
Ameondoka.
Hakuna ambalo litashinda mimi kulipokea.
Mhm.
Basi akaniambia kesho asubuhi utaondoka uende nyumbani. Na cha kushangaza, shule ambayo haina upendo wa kusema kwamba utaenda na mwingine, ndicho nilichofanyiwa.
Mhm.
Niliachiliwa nikaenda peke yangu nyumbani, maji ni mengi barabarani, kuingia kwa gari ninalia, nikasikia watu wanauliza, kwani huyu ni mtoto wake wa mwisho? Ah, unu la kijibanda. Oh.
Aha.
Moyo wangu ukapasuka, machozi mpaka asubuhi. Nakumbuka nikifika nyumbani napewa ugali na nyama nikamwaga hapo chini. Nikasema kwa vile nyinyi mko na baba yenu ndio maana mnanipatia ugali wa nyama. Ndio, kwa hivyo ndivyo ilivyo, lakini furaha yangu na yani nina furaha kubwa na na imani baba yuko mbinguni. Mzee Emmanuel Jumanne yuko mbinguni, ananiombea, anatuombea kama watoto wake.
Asante. Asante sana.
Ndio.
Dada, ukaendelea na shule.
Ndio.
Kidato cha pili unaelekea. Kifo wa baba ilikusumbua kidato cha pili?
Kifo cha baba kilinisumbua
Mhm.
kwa sababu Nikiona wengine wanatembelewa na wazazi wao, hasa wa kiume, na nilikuwa nasoma shule ambayo iko karibu na Mombasa, ninaona kwamba wenyewe wana fahari, wana kila kitu, mimi sina. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu nilijaribu kuangalia mahali ninatoka. Nikamwambia Mungu, lengo langu ni kuwa sister. Nikishikilia masuala ya kwamba sina baba, sina nini, sipati hiki na kile, wito wangu wa usista hautatimia. Kila kukicha, wakati wa lunch ninatoka ninaenda nyuma ya maabara. Kulikuwa kuna kisiki, kwa sababu tulikuwa na kanisa pale, ni Anglican school. Naketi kwa kisiki, ninasali rosari yangu. Ninamwombea baba, ninaombea wito wangu, ninaombea masomo yangu. Na leo nina furaha kwa sababu kama ingekuwa na wakati wa kusema shrine zinatokea wapi, ningeenda pale nibatize kile kisiki kiwe shrine.
Katika ule ujana wako kidato cha pili, nini ilikuvutia haswa ndio ukatamani kuwa mtawa?
Ndio. Katika kidato changu cha pili, kwanza nilipoingia kidato cha kwanza tu hivi, nilichaguliwa kama maslida, yule ambaye anaongoza ibada wakati padri hayupo. Na nikafikiri tu kwamba nitashikilia nikiwa hicho kidato cha kwanza. Kwa hivyo nikiwa kidato cha pili niliachiwa kazi hiyo hiyo ya kuendeleza masuala ya ibada. Ninachukua wadhifa wa kusimama pale mbele kama padri. Nikasema, oh, ule wito wangu wa kutamani kuwa padri bado unaendelea ndani yangu. Na kwa sababu katika shule yangu ya msingi bado nilikuwa na nafasi ya kufunza Sunday school, nafundisha mafundisho, katika shule ya upili haikuwa ngumu kwangu. Napewa nafasi ya kutafakari neno la Mungu. Na zaidi ya yote kulikuwa kuna walimu wawili. Kuna mwalimu mmoja namkumbuka anaitwa Bwana Otieno. Huyu Bwana Otieno na mke wake walikuwa ni walimu wa karibu sana na mimi, kwa sababu walinichukua kama mtoto wao. Walipoona nimempoteza mzazi wa kiume, niko chini, wakasema, dada, usiwe na wasiwasi, you are our daughter, we will nurture you, will help you until you achieve your dream. Na kweli walinisaidia wakati nafanya tafakari. Padri akija ananipa moyo, unamshirikisha padri yale ambaye anaendelea kule shuleni, anakupatia mawaidha hapa na pale ya kusaidia wengine. Nikaona kumbe kazi ya kuwa karibu na kanisa ni kazi nzuri, kwa sababu si tu utafanya kazi peke yako, lakini utafanya kazi ukiwa unasaidiwa na wale ambao wako juu yako, wale ambao wana uzoefu zaidi. Na ndicho mpaka sasa hivi nafurahia, kwa sababu mwalimu wangu Bwana Otieno na mke wake, padri aliyekuwa anakuja kutoka Lushangoni, alinisaidia sana kukuza wito wangu. Ndio.
Dada, kidato cha tatu na kidato cha nne. Sasa hapo ndio mambo huwa inakuwa. Dada, hakuna kijana alikuja akakuconvince kwamba sasa umeshabalee, unaweza kuwa unajua mambo sasa, mwili sasa imeanza kujua kwamba ni umetoka kwa utoto, umekuja umekuwa kijana. Dada, hakuna kijana pale Eldoro alikusumbua?
Kwa kweli siwezi nikakudanganya kaka Chris. Ujana ulinisumbua, vijana walinisumbua. Na kupitia hao vijana ndio nilijitambua kwamba nimeingia ujana.
Aha.
Kwa sababu gani? Barua ziliandikwa.
Aha.
Na mimi sikusita, nilijibu.
Aha.
Barua nilijibu, lakini kwa sababu nafikiri hii kusali rosari na kumwelekea mama muda wote, alikuwa ananipa hekima yake.
Aha. Aha.
Niseme kwa sababu hao vijana si kuweza kwenda nao sehemu za giza.
Aha. Mhm.
Nilikuwa shule ya bweni, ndio walikuwa shule za bweni vijana, tunakutana kwa YCS rallies, wanasema tukifika nyumbani tukutane.
Mhm.
Na kweli kuna mwingine ambaye tulishindana, yeye yuko number 1, mimi nikawa number 2. Yeye alienda shule ambayo iko jirani na mimi kabisa.
Mhm.
Tukienda nyumbani tunakutana.
Mhm.
Lakini hakuna siku nimeenda kichochoro na yeye, kwa sababu nilikuwa najaribu kulinda ule utamaduni wangu wa wito.
Mhm.
Na akasema, kwa nini wewe unaninyima?
Aha.
Nikamwambia, kwa nakunyima nini?
Aha.
Akaniambia, mbona kila wakati nikijaribu kukukatia haupo tayari?
Aha.
Nikamwambia hapana, kama una nia kabisa, hebu njoo tuzungumze pale nyumbani.
Aha. Pamoja na wazazi. Aha.
Na akija nyumbani namtwangia masuala ya masomo, anaona huyu mtu yuko serious.
Ah, dada, dada, unachoma.
Kwa kweli nilichoma picha mpaka siku moja walinivizia. Nilichoma picha, sikudanganyi. Siku moja walinivizia wanikimbize.
Aha.
Lakini shukuru Mungu, palipo Mungu hakuna linaloharibika jambo. Hiyo siku nimetoka kanisa nikiwa kidato cha 3. Vijana wamejipanga wa watatu njiani, ni kama walikuwa wamepanga wanibebe. Lakini nilitoka na kijana mwingine ambaye tulisoma naye shule ya msingi, akanisindikiza. Tunatembea tu barabarani. Na faraja yangu ni kwamba wakati tuko na kijana tunaingia kwa kona hivi ya kuingia huko kwetu, ninaona vijana wale watatu wamekaa pale. Wakasema ai ai ai, amesindikizwa. Nikajua kumbe kuna kitu alikuwa amenipangia. Lakini nakumbuka mpaka leo hii ndugu yangu Yusufu ambaye alijaribu sana kunikatia na mheshimu na natumai ameoa. Kuna mwingine alinisumbua sana mpaka kama akili ilimruka, lakini nilienda nikamwambia ujue kwamba kweli nimeshakuwa sister. Kama nia ilikuwa ni kunioa basi sahau, futa kabisa, tuliza mawazo yako, tafuta mwanamke atakaye kufaa katika maisha.
Dada, katika hizo changamoto nini ilikuwa inakutia moyo at least uweze hawa vijana, kwa sababu pale nje kuna wasichana ambao wako na wanasikia sauti ya Mungu na vijana wamejaribu kusukuma, hata wengine wanaacha hiyo sauti hawasikii tena. Ni nini kusaidia dada?
Kwa kweli kaka, nikikwambia utiifu ni kitu muhimu sana katika maisha. Nilikuwa mara nyingi namsikiliza mamangu mawaidha yake. Mama ambaye amekuwa mjane alikuwa muda wote ananiambia, mwanangu, nyumbani usiku usiingie tena ukiwa peke yako. Pili, ukiamua kufanya jambo lifanye kwa moyo wako wote. Kama ni kujitoa, jitoe, na sitaki aibu nyumbani. Na kitu ambacho kilikuwa kinanitia wasiwasi zaidi kwamba nitamletea mama aibu nyumbani, dada zangu wanne, kwa sababu mimi ni mtoto wa mwisho wa 10 na tuko wasichana 5. Dada zangu wanne wote waliolewa wakiwa katika umri mdogo. Nimesema hapo awali mimi natoka katika jamii ya Kimasai na Wataveta. Kuolewa kwetu mapema sio tatizo. Kwa hivyo ile hali ya mama kusema kwamba jitahidi sana uishi kile ambacho nakitamani, usilete aibu nyumbani. Na nikiangalia masista wamekuwa karibu na mimi, nikiangalia mapadri wamenitia moyo mpaka wameshauri wazazi wamenipeleka sekondari, nikaona kweli sitaki kuleta aibu. Si aibu tu nyumbani, hata katika kanisa nitaanzia wapi? Hapo napotembea na nguo nyeupe na nguo imejaa dosari kila mahali, itakuwa ni aibu kubwa ndugu yangu. Kwa hivyo nikajitahidi sana ili niepuke hayo, na kikubwa ninaambiwa sali sali sali. Na hivyo nilijitahidi kusali rosari kila siku. Salamu Maria moja kuombea vijana wasiniangamize.
Dada, sasa unaniambia ni sala na mama mzazi walikutia moyo sana hadi ukasimama.
Mama mzazi utiifu.
Dada, umefika kidato cha 4. Hapo nyuma kumbuka baba yuko na ulikuwa una nani sana baba eh? Kidato cha 4 kilikuwaje kwako?
Kidato cha 4 hakikuwa kigumu, hakikuwa kirahisi, lakini najua kilikuwa na changamoto zake, kwa sababu nikiwa katika kidato cha 3 nakumbuka niko na ndugu yangu anaitwa Andrew Shangarai, na nilikuwa nimerudishwa nyumbani. Urudishwaji nyumbani wangu ulionekana kwamba nimekosa nidhamu, kwa sababu tulikuwa tumetoka mazoezi, mashindano, hata sio mazoezi, mashindano ya national level. Na wakati huo, wakati wa kurudi shuleni, baadhi ya wanafunzi kama wamemtukana mwalimu, na walipomwambia mwalimu kwamba unapaswa kuturudisha, kututeremshia hapa, mwalimu aliwaambia hapana, usiku umeingia, siwezi nikawashusha hapa barabarani. Wakamwambia kwani ni wewe ama ni sisi? Sasa mwalimu akatokea kuniuliza, je, wewe nani alinikelea hivyo? Nani alizungumza kwa ukali pale kwa gari? Nikamwambia mwalimu, kwa gari hakukuwa na taa, mimi nilikuwa nimekaa karibu na wewe, ningelijuaje aliyokuwa anaendelea kwa gari? Ni yapi aliyojiri? Kama mwalimu kujua, hata mimi mwenyewe siwezi nikajua. Kumjibu mwalimu hivyo, mwalimu aliona nimekosa nidhamu. Kwa hivyo nilipelekwa nyumbani kwa majuma mawili, siku 14. Kufikishwa pale nyumbani nije na wazazi. Ndugu yangu Shangarai akanichukua akanipeleka shuleni. Nilipofika pale nikaambiwa unapaswa kufanya nini? Kuadhibiwa. Niliadhibiwa viboko 5. Nikachimba shimo, nilitii kwa sababu nina wito. Nikikataa masomo nitayakosa. Na ujue wakati ninaenda kufanya mock exam form 3. Ni pre-mock. Nilipofika pale kwa pre-mock sikufanya vizuri. That is determination ya kuingia kidato cha 4.
Matokeo yangu hayakuwa mazuri. Nakumbuka nilikuwa na C minus. Nyumbani unaenda kama umeanguka. Alafu tena mambo sio mazuri, umeanza kuharibu reputation. Nikaingia kama moyo wangu uko chini kabisa. Lakini kuna hiyo mwalimu anaitwa Bwana Otieno alijaribu kunipa moyo. Na ukijua unajua mwanzo mzuri unafahamika mapema, lakini si kuanza form 4 vizuri kwa sababu already my heart is down. Kwa hivyo nikaanza, nilikuwa ninaumia, discussion na wengine wanaona huyu tukimwambia kitu anaweza kutuset.
Mbali wewe sasa.
Anaweza kutuset kwa sababu aliadhibiwa juzi ya kutuset, sasa leo anaweza kuwa soft kwa kutuset. Na wenzangu wakaanza kukwepa wakati mwingine tuogope hizo discussions za pamoja. Ikawa ni vigumu, uchoyo. Tuseme spirit ya uchoyo iliingia ndani kati yetu. Nikajitahidi kidato cha 4, term 2, akaniambia mwalimu akaniambia you have improved, lakini bado hujafikia kiwango chako. Ninataka ung'ang'ane ufikie mahali ulikuwa. Wewe ni mtu wa C plus and above. Na unajua kama kuna vitu umepoteza huku nyuma, to catch up is a very difficult process. Na nyumbani hali ni ngumu, hakuna pesa, hakuna pocket money, changamoto iliingia.
Kumbe hata nyinyi mnapitia hiyo watawa. Nilikuwa nafikiria familia watawa sasa ni raha tu, mnapelekwa shule, mnaandaliwa. Kumbe hata pocket money mlikuwa mnakosa.
Nikiwa kidato cha 4 bado nilikuwa nyumbani kwa wazazi ndugu.
Aha.
Kwa hivyo nikawa sipati pocket money. Ninajitafutia pesa, ni pocket money peke yangu nilikuwa nafanya vibarua. Tuseme ni vibarua nilikuwa nafanya, lakini Mungu amenisaidia. Kwa hivyo niliperform na sikujua kama ningekuja leo hii niwe university nifanye shahada ya ualimu. Mungu amenibariki kwa sababu nilipomaliza kidato cha 4 na kufanikiwa nikaitwa Egerton University, nikaacha form hapo nikakimbia.
Dada ulimaliza kidato cha 4 mwaka gani?
Nilimaliza 2004.
2004.
Ndio.
Aha, ukafanya vizuri.
Nikafanya vizuri.
Ukaitwa Egerton.
Nikaitwa Egerton University.
Aha, endelee sasa kutoka hapo.
Niliacha form zangu hapo mezani kwa sababu wito wangu wa kuwa sister upo unanisumbua. Nikakimbia utawani 2005, nikasoma masomo yangu ya awali.
Aha. Dada, subiri sasa. Pale Eldoro, ulisema nyumbani Eldoro,
Ndio.
Uliitwa Egerton.
Ndio.
Ukaacha makaratasi mezani, si ndio?
Ndio.
Ukaenda shirikani. Dada, ulijuaje shirikeni?
Hapo awali nilipokuwa shule ya msingi nilikuwa nafunza catechetic instruction, yani nafunza dini katika kanisa letu.
Yeah. Yeah.
Na mara nyingi unakuta kwamba vile vijitabu tunavyovitumia katika ufunzaji wa masomo ya dini vilikuwa vinakaa pale kwa baba paroko, pale kwa nyumba ya mapadre.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo nilitoka siku moja nikaenda pale parokiani kufundisha, padre alikuwa hayupo, kulikuwa kuna mpishi. Nikachukua vitabu vyangu kama kawaida, nikafundisha, nikamaliza, nikapeleka vitabu, na niliporudisha vitabu kuna shelf hapo kwa mapadri, kulikuwa kuna leaflet. Tunasema leaflet, zile karatasi ambazo vipeperushi. Evangelizing Sisters of Mary. Nilinyakua tu moja, nikamwambia mpishi, mwambie baba paroko nimepata. Mpishi akajiuliza, umepata nini? Nikamwambia wewe mwambie tu nimepata. Kumbe paroko alikuwa ndani ya nyumba, sikujua. Amesikia akauliza, mwanangu umepata nini? Nikamwambia nitakujibu kesho. Nilienda nyumbani ndio nikaandika application yangu.
Evangelizing Sisters.
Lakini nilikuwa nisijiunge evangelizing, ila wito wa kutamani kuwa missionary ulinisumbua, ndio ulinipelekea mpaka nikaandika kwa evangelizing kupitia ile leaflet.
Aha. Dada, haukufikiria kwenda shirika lingine?
Nilikuwa niwe mtawa wa shirika la St. Joseph's of Mombasa. Hao ndio wamenilea kabisa mpaka wakaniletea barua ya kuwa aspirant. Lakini nikiwa pale nafundisha, siku moja padri akaniambia, shirika si moja tu, tafuta mtu akupe ushauri kuhusu mashirika tofauti. Sasa nikaanza kujiuliza anamaanisha nini? Nikajaribu kuuliza masista, wakaniambia shirika hili lina ugumu wake, hili lina ugumu wake. Nikasema sasa wanaoniambia kuhusu ugumu wa mashirika wananitakia mema kweli? Nikaachana na wao. Lakini kupitia leaflet ambayo Roho Mtakatifu alileta ile leaflet, nikajipata Evangelizing Sisters of Mary, pure catechist. Na ndio natamani hata kiambiwa leo niache kufundisha sekondari, mimi naenda kupiga injili mbele.
Unajua kabla hiyo leaflet, ulikuwa unajua evangelizing ama ulikuwa umesikia mahali popote?
Hapana, kwa kweli sikuwa najua evangelizing hata kidogo. Sikuwa nawajua.
Ukajaza barua, ukaandika barua.
Nikajaza barua usiku huo huo. Nikamwambia ndugu yangu Christopher, wewe ufanye utakachofanya kwa miguu, kwa baiskeli, kwa nini, naomba barua ifike Kilacha. Kwetu Tanzania na nyumbani si mbali sana. Tuseme ni lisali moja na nafika. Kwa hivyo kakangu akachukua barua ile akapeleka kwa paroko. Akamwambia padri, nisaidie mtoto atatumaliza pale nyumbani. Kwa sababu amesema anataka kwenda shirikani. Baba paroko akang'ang'ana, barua ikapelekwa evangelizing. Sijui ilivyoenda. Mimi niliitwa Kamwandisi. Nikamaliza siku wiki mbili nikajiunga.
Kamansi wapi?
Kamwandisi ilikuwa Tanzania, Kilacha Formation House.
Ha, Tanzania.
Ndio.
So ukaitwa Kamansi Tanzania.
Kamwandisi, njoo ujionee.
Njoo ujione. Dada, hebu niambie maana ya Kamansi kwa minajili ya mtazamaji ambaye anatamaniwa kujiunga na mashirika.
Ndio.
Kamansi ni nini?
Vyema ndugu yangu, Kamwandisi nikiwa nina tamaa ya kuona kuishi mahali, nimetamani kuishi na mtu fulani. Mara nyingi tunamwambia mtu huyo, nenda kwanza uishi yale maisha, si kwa kuishi ndani, lakini kwanza umtambue yule mtu ni nani, umchunguze, uangalie mazingira yake, umfahamu kwa juu, useme huyu sasa nitakuja niishi naye. Ni kama mtu anayetaka kuoa, lazima amchukue yule msichana amlete nyumbani kwao, apaone, aone wazazi, aone jamaa zake, aone mazingira pale, ili aweze kujua, je, nitaweza kuishi hapa bora mahali kuna kiroro, ama kama yeye si mtu wa kuweza kuvumilia mahali kuna maji, aseme hapana. Hiyo ndo Kamwandisi. Kwa hivyo nilikuwa niende pale nione wale walelewa, nione wale wakubwa wakubwa, masista wale, nione je, maisha yale ambayo naambiwa je niyaishi, nitafanikiwa? Hiyo ndo Kamwandisi.
Dada, ukaenda Kamansi pale Kilacha, pale Kilacha Formation House siku 4
Kwa siku 4 Kilacha Formation House, siku 4. Tarehe 1 mwezi wa 6 2005.
2005.
Tarehe 1 mwezi wa 6.
Umeenda pale Tanzania siku ya kwanza, mtoto ametoka pale Leone, ilikuwaje?
Siku ya kwanza.
Mwanzo nani alikupeleka mpaka pale?
Ndugu yangu Christopher, wananipenda.
Wanakupenda. Last born.
Nilitoka na yeye mpaka pale Kilacha. Nilipofika Kilacha hakuniingiza kwa masista. Nilifika barabarani tukauliza kwa masista ni wapi? Wakaniambia upande hivi. Basi nikapanda kwa miguu pole pole, nikaingia kwa nyumba ya masista. Kuna mengele kwamba kwa geti unaona hicho kinjia ambacho kinakuingiza moja kwa moja kwa geti ya ndani. Nikapokelewa pale. Kufika pale nikaona masista, wakanipokea, wakafurahi. Nikaingia nikaona Kamwandisi yenyewe. Ile furaha ilikuwa pale, hata nisingerudi nyuma.
Dada, mlikuwa wangapi ambao mlikuwa mnajiunga ama mlikuwa mmeenda Kamansi?
Kwa awamu ile mwaka ule nilienda peke yangu. Tarehe 1 mwezi wa 6 nilijipata niko peke yangu. Na tarehe 4 mwezi wa 6 nilitoka na sister ambaye tunamuita vocational directress. Tulitoka naye tukaenda naye moja kwa moja mpaka parokiani kwetu kwenda kuona wazazi wangu. Sasa ni kunichumbia kusema kwamba tunamwomba msichana aje, kama mnamruhusu kweli atoke ama vipi.
Aje.
Na nilijiunga tarehe 15 mwezi wa 6. Kwa hivyo nilimaliza tu siku 14 nyumbani.
Ukajiunga.
Barua yangu ilijibiwa within 1 month.
Ai, ulikuwa na bahati dada.
Evangelizing sikuwachumbia kwa muda mrefu, mwezi mmoja na nikakubaliwa kujiunga.
Dada, sasa mlikuwa mnajiunga pale Kilacha.
Nilikuwa peke yangu. Nilikuwa peke yangu. Ndio. Peke yangu.
Hapo ndio maisha mlikuwa mnaanzia mwanzo, postulancy ama aspirancy candidates.
Ndio. As candidates. Yes, tunaanzia pale candidates kwa tuseme ni miezi 3.
Miezi 3 pale.
Ndio. Alafu aspirants.
Maisha ilikuwaje pale kwa miezi 3? Maana yake umetoka nyumbani, umeenda ugenini, mwanzo umeenda another country, nchi nyingine. How was life there, sister?
Life wasn't bad.
Yes.
Maisha, ukiwa na kitu ambacho kinakusukuma ndani yako, lazima utakitafuta.
Yes. Yes.
Kwa hivyo niliingia pale kwa wakati ule wa candidate, nilikuwa nalelewa kama yai.
Where?
Na nilikuwa peke yangu, peke yangu kabisa. Na nilikuwa najipa moyo kwamba naambiwa alone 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 alone, kwamba peke yako you are here but with the Lord you'll make to serve.
Yes.
Kwa hivyo Nilifanikiwa kuishi miezi 3 peke yangu na nikapokelewa tarehe 15 mwezi wa 9. Nikavalishwa nguo sasa za kuwa aspirants. Ndio sasa maisha yalianza.
Wapi?
Hapo hapo Kilacha.
Hapa hapo,
Je, wewe utaweza kweli? Kuna nguruwe, kuna kuku, kuna ng'ombe, kuna nini? Unaenda kuwatafutia majani. Unabeba majani mpaka shingo inadidimia hivi. Lakini ndani kuna Siku moja mmoja akaniuliza, sister, hivi paroko wako ama curate akikuona unang'ang'ana na hii mizigo, unafikiria atafikiria nini?
Wito.
Atakwambia urudi nyumbani. Nikamuuliza, wito ni wake ama ni wangu? Hapo sister alisema huyu sister na wito.
Dada huyu ana wito.
Ana wito. Na kweli wito uliendelea kwa sababu magumu yale niliyapitia, being in a different country, but with the love that Christ alikuwa ameweka ndani yangu, nililelewa.
Yes.
Na masista walinipenda. Peke yangu na sister nafundishwa, tunatoka chini ya mwembe, tunaketi ananifundisha. Tukitoka tunaenda outing. Tukimaliza class tunaenda outing.
Sasa pale Tanzania aspirants ni mwaka ngapi?
Ndio. Aspirants ni mwaka mmoja, mmoja na nusu.
Mwaka moja. Mwaka moja na nusu.
Ndio.
Sasa hiyo mwaka moja na nusu, dada, mlikuwa mnafanya nini haswa kwa mwanafunzi ama msichana ambaye anataka kujiunga na shirika, pengine hili shirika la Evangelizing, anafanya nini hiyo mwaka moja?
Kwa mwaka mmoja na nusu katika malezi yetu pale Kilacha, ambayo mara nyingi yako katika malezi yote kuna mafundisho. Darasani utafundishwa masuala ya liturgy, kateketiko, kwa sababu sisi kwanza tunafanya primary evangelization. Lazima nikija nihakikishe nimegusa moyo wako uweze kumjua Kristo ni nani. Kama humjui lazima umjue, na kama unamjua na hujakuwa sana, nihakikishe kwamba umekuwa mpaka ukafikia kilele chake, ndipo nikuache. Kwa hivyo lazima ufunzwe masuala ya catechesis, mambo ya liturgy, kuhakikisha kwamba kanisa liko in perfect. Alafu ufunzwe namna ya kuishi katika jamii, kwa sababu sisi hatuishi peke yetu, tunaishi na watu ambao Mungu ametutuma kuwatumikia. Hayo ndio mambo ambayo utafunzwa zaidi. Na kuna mashamba lazima ulime. Utakula nini? Ningekuwa nimeolewa, si nyumbani nalima. Kwa hivyo lazima nifanye hiyo kazi. Alafu licha masuala ya shambani, kuna wao mifugo ambao tunawaangalia. Kuna mapishi, lazima ufundishwe namna ya kupika. Mmeo angekuwa ndani ya nyumba ungempikia nini? Kwa hivyo wale masista uko nao, ile ni familia. Kwa hivyo unafunzwa namna pia kupikia. Tunapika in turns, lakini sio kazi ngumu, ina utamu wake.
Kwa mwaka moja na nusu kuna likizo.
Ndio. Ndio, kuna likizo ya mwezi mmoja hapo katikati.
Hapo ndio nataka. Umerudi nyumbani, umepata Yusufu.
Yusufu nilimpata kwa college.
So kupata nyumbani wakati ulikuja likizo.
Sikumpata Yusufu, lakini nilipata wengine. Wakaniuliza, ni kweli umeenda? Nikamwambia, mnamaanisha nini? Ni kweli umetoka hutaki kukaa na sisi? Nikamwambia ndio, mimi nimetoka na nimeenda utawa. Maisha ya usista yani, muelewe kwamba nimeenda kuwa sister, nyuma sirudi. Akasema hapana, acha kutuchezea. Nikamwambia sio mchezo. Take it serious from me. I'm not of your caliber again.
Yes. Na ulikuwa serious?
By the way, tusema mimi niko serious.
Ulikuwa serious dada. Ai!
Na sijabadilika.
Hata kama ni mimi ningetoroka. Sasa ukamaliza aspirants. Ndio.
Ndio.
Ukaenda wapi dada?
Nikaenda postulants hapo hapo.
Hapo hapo.
Papo hapo ndani.
Tanzania. Aha.
Na katika postulants ni miezi 9.
Aha.
Tuseme inakuwaga ni roughly 1 year, lakini tuseme miezi 9 hapo.
Aha. Aha.
Na hapo unapewa tena likizo ambayo itakuwa ni likizo 2. Kuna ile ya kwanza na likizo ya pili ni ile ya kujiandaa kwamba ni mwezi wa 12 unaenda kuambia wazazi wako kwa heri, unaenda sasa full kwa novitiate kuanza maisha ya utawa ndani, serious formation, kwa sababu nyingine ni ya kwanza.
Naomba tubaki hapa kwa postulants.
Postulants, ndio.
Day to day, what do you do?
The same activities.
Activities.
Yes.
Yes.
Na sasa una upgrade kwamba unakuwa kama kiongozi wa hao aspirants, utawekwa in charge wa vitu different things.
Yes. Ah. Aha.
Yes.
So ukiwa nani, ukielekeza wale watu.
Unaelekeza wengine. Naweza mimi niko postulants, hawa wadogo wangu wamekuja aspirants, naambiwa wewe kuwa na huyu mfundishe.
Yes.
Haya, lakini wote bado tuko katika formation guided by the same formator.
Yes.
Vitu ni vile vile ambavyo mnavifanya, hauna utofauti. Ni kwamba tu utakuwa kiwango cha juu kiasi na wengine.
Hauna utofauti na wale.
Sasa unakuwa mfano kwa wengine.
Dada, ukaingia novitiate.
Ndio.
Umeshaaga wazazi.
Nimeaga.
Mwanzo wakati unaambia mama naenda novitiate, anajihisi aje? Ama hakuwa na resistance ama hukuona, how was she feeling?
My mom hakuwa na any resistance.
Yes.
My brothers initially ndio walikuwa na hesitate kwa sababu nimepata course ya Egerton, wali hesitate.
Yes. Yes.
Lakini baada ya kuona the girl is serious na ameacha forms hapo, wote nyumbani wakaamua just go, isipokuwa upande wa wajomba sasa.
Yes.
Upande wa baba mahali ametoka, baba alikuwa na ndugu yake ambaye baada ya baba kufariki, huyo ndugu ndiye aliachwa atuangalie pale nyumbani. Alisema usiende. Yeye ndiye bado alikuwa na hesitate. Lakini mimi nisimama na msimamo wangu na familia upande mahali sasa nimezaliwa mahali biological, walisema hapana. The girl has decided, wacha let us grant her wish. Na ikawa hivyo. Hakuna aliyenizuia.
So nyumbani hakuwa na shida.
Hakuna shida tena.
Walikuwa na kusupport na kukuombea.
Walipozuia kwa awali na wakashindwa, wakaona kwamba huyu amesimama kidete, waliamua kuniachilia.
Ah, tunashukuru Mungu.
Ndio.
So ukaingia novitiate.
Kaingia novitiate Nairobi.
Wapi dada? Nairobi.
Lakini kabla ya hapo kuingia novitiate, ile likizo yangu ya mwisho ilikuwa na changamoto.
Aha. Yes. Ha, Yusufu alikuja.
Licha ya Yusufu kuja, Yusufu alikuwa wengi.
Aha.
Niko barabarani ninaulizwa unaenda wapi?
Aha.
Kitambulisho kiko wapi? Passport iko wapi? Nikawekwa korokoroni kwa masaa 3 mpakani.
Wapi?
Mimi ni Mkenya, ninafanya formation Tanzania ndugu.
Aha, aha.
Pale kuvuka kutoka Kenya kuingia Tanzania kulikuwa kuna changamoto ya kushikwa kwa masaa 3. Lakini nashukuru padre alipigiwa simu akaja akanikatia temporary permit. Nikapita, sio permit, passport, nikavuka haraka.
Passport.
Hiyo changamoto ilinisumbua. Kwa sababu nikaanza kuuliza, maisha ya utawa yameanza kuwa na changamoto zake, nashikwa barabarani.
Ikae.
Sikusema ikae. Hiyo nayo nilimwambia Mungu fungua milango. Lakini Yusufu kweli hakufanikiwa kuniona.
Ha?
Kwa sababu ilikuwa ni Christmas, lakini siku celebrate Christmas kamili pale.
Ulikaa chini ya maji.
Nilienda kwa dada, maana sikutaka Yusufu anione. Niko namkimbia Yusufu.
Mwanzo kumbuka wewe ni Maria.
Mimi ni Maria, Yusuf.
Na sasa wewe ni Yusufu.
Ni Maria na Yusuf. Wote tai.
Dada, ukakuja novitiate Nairobi.
Ndio, ndio.
Umefika Nairobi mwanzo kabla siku hiyo?
Ndio, nilikuwa nimefika
Tour ya shule.
tour ya shule kwa sababu nilichaguliwa, nilikuja Nairobi mara mbili nikiwa shuleni, na nilipokuwa malezi pale Tanzania nilikuja wa mbili nikimtembelea ndugu yangu anaitwa Andrew Shangarai, anaishi Nairobi.
Aha.
Kwa hivyo likizo nilikuwa natembea hapo.
So Nairobi ulikuwa unajua.
Sikutembea sana, ni kuingia, nikienda kwa nyumba nabaki tu huko
Aha. Lakini ulikuwa unajua stage.
stage.
Ah, basi uko sawa. Dada, ukakuja Nairobi pale Rongai, si ndio?
Ndio.
Ilikuwaje? How did you feel? Mwanzo umeenda step ingine, how did you feel?
Kwanza nilikuwa peke yangu, uoga ulikuwa umenijaa, nilikuwa tensed.
Aha.
Ninakutana na Wakenya ambao mimi ni Mkenya ndio, lakini formation yangu ni ya Tanzania. Niko na wa Uganda. Najiuliza sasa, this is the family ambayo naenda kuijoin. How are they going to take me alone? Hakuna mwenye atanitetea. Lakini nikamwambia Mungu nisaidie, kwa sababu ikiwa umeniita lazima nitimize yale ambayo yako ndani yangu.
Timize.
Kwa hivyo nikafanikiwa, nikaishi na wao kwa miaka yangu miwili.
Miwili. Oh, novitiate ni miaka mingapi?
Miaka miwili, 2009 hadi 2008 hadi 2010. Ndio.
Dada, novitiate kwa mtazamaji ambayo anatazama. Novitiate haswa ni nini dada?
Novitiate is the first beginning of religious life. Tunasema ndio mwanzo wa maisha ya kitawa.
Aha.
Hapo ndio unafundishwa sheria, katiba ya shirika.
Aha. Aha.
Ndio sasa ujiulize, je, huyu mzee ambaye naenda kuishi naye kulingana na masharti yake nitayaweza?
Aha.
Kwa sababu sisi unafunzwa the rule of life ambayo ni constitution.
Mhm.
Ukisikia masuala ya katiba sio kikawaida kitu ambacho kinaeleweka kwa kila mwanadamu. Katiba inafunga mtu.
Mhm.
Kwa hivyo unafundishwa kwamba hii katiba unaenda kuipokea ndio itakayo kuongoza katika maisha yako na ndio itakayo kuhukumu baada ya safari yako ya hapa duniani kama mtawa.
Mhm.
Kwa hivyo hapo novitiate kuna mwaka mmoja ambao tunaita canonical year.
Mhm. Mhm.
Ni kuingia ndani kufundishwa kabisa bila kutoka nje kuinteract na watu.
Mhm.
Mwaka wa pili una miezi 3 utatumwa kwa jumuiya mbalimbali. Jumuiya zetu ziko Uganda, Kenya, Tanzania. Unatumwa, unakuwa Attached kwa community fulani, unaanza kufanya pastoral experience.
Mhm. Mhm.
Sasa unaingia kijijini, unatembea na watu kama ninavyotembeaga na watu sasa. Uende uangalie haya maisha yanaweza?
Mhm.
Je, hawa watu nitaishi na wao? Nikitumwa mimi peke yangu kama sister sasa, nita make it ama vipi?
Mhm.
Then after that recommendation itaandikwa, waseme she fits.
Mhm.
Ndio sasa uruhusiwe.
Dada, umeniambia novitiate ni miaka 2.
Ndio.
Kuna mwaka wa kwanza ambao utakuwa ndani kwa ndani, hivyo ndio umeniambia.
Ndio.
Nataka ueleze mtazamaji, umefungiwa chumbani ama unaweza toka nje ama, unajua sasa naomba ufafanue kwa mtazamaji.
Vyema, asante sana ndugu yangu Chris. Mwaka mmoja wa ndani kwa ndani haimaanishi kwamba unafungiwa kwa chumba. Ni kwamba hujaachiliwa kwenda kijijini kuzunguka na watu, kuinteract na watu freely. Ni kwamba utakuwa kwa compound within, ni kwamba unafanya vitu within the compound, unajifunza hayo maisha kwa undani, kwamba kuna a lot of hatusemi control, hapana, ni kwamba unakuwa guided intensively when you are within.
So unakaa pale compound. Yes. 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 Mhm.
Mwongozo wa ndani, acha nitumie kile Kiswahili sanifu, ule mwongozo wa ndani kwa kupitia ile katiba unayofundishwa, ili ukitoka pale nje sasa uende ku experience, uende ku exercise kile ambacho umekuwa ukijifunza kwa mwaka mmoja.
Mhm. Mhm.
Ni wewe unafundishwa na ni wewe na Kristo.
Mhm.
Mara nyingi utajipata uko katika sala kwa huo mwaka mmoja.
Mhm. Mhm.
Wewe unatembea na Biblia chini ya tabernakulo, uko na sali, unamwomba Mungu akusaidie uweze ku make proper discernment.
Mhm. Mhm.
Je, nitaenda kuweza kuisha ya maisha ama vipi?
Mhm.
Kwa huo mwaka mmoja utafanya activities za kawaida, kazi ambazo utashirikishwa zitakuwa za kawaida. Utaenda shambani labda, lakini sio shamba la nje.
Mhm.
Utaenda kwa kuku, utaenda kwa wanyama hawa na pale, hapa na pale, lakini sio nje bila mwongozo wowote.
Mhm. Mhm. Dada, nataka kuuliza swali ambayo pengine mtazamaji angeweza kuuliza pale wa comment section.
Ndio.
Baada ya mimi kutafakari huu mwaka wa umeniambia kanuni
Mmoja. Kanoniko ya.
naweza toka nikiona si I don't fit.
Ndio. Ndio. Kutoka unaweza ukatoka after making a personal decision with God's guidance.
Yes. Yes.
Tunasema Roho Mtakatifu anakuongoza umake proper discernment.
Yes.
Ukiwa unasaidiwa pia na yule novice mistress, yule mama mlezi ambaye amewekwa pale kwa ajili ya novisi.
Yes.
Kwa huu mwaka mmoja utakuta kwa mwezi lazima unaenda kukutana na huyu mama, unamshirikisha kile ambacho unakipitia kiroho, kimazingira, unamwambia kwamba kuna haya ambayo nayapitia, je, nitawezaje kuyaepuka?
Yes. Yes. Mhm. Mhm. Mhm.
Na atakupatia ushauri. Wakati huo we say it is a spiritual journey.
Mhm.
Unatembea, unasafiri na yeye akiwa anaangalia wewe umefikia wapi. Mwezi uliopita tulikuwa tunazungumzia kuhusu swala hili. Je, kuna marekebisho?
Mhm.
Kwa sababu mimi ni mwanadamu, naweza kuwa udhaifu wangu hauniruhusu kuwa mtawa.
Mhm.
Kupitia Roho Mtakatifu ambaye atamtumia huyu mlezi, anaweza kumsaidia tujue kwamba kuna wito unakuwa ndani yake, lakini sio wa aina hii ama sio wa shirika letu.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu mfano mimi nikiambiwa nikafundishe katekisimu na sipo tayari kufundisha katekisimu, na sisi ni first evangelizers, how will you make it?
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo nitashauriwa niambiwe wewe uko zaidi kwa upande wa kudeal na poor people.
Mhm.
Wewe ni wa kina charity sisters, lakini sio evangelizing, unasaidiwa.
No problem. Mhm. Mhm.
Alafu with that discernment unasema yes, unasaidiwa,
Ah, pale ni unaweza elekezwa.
unaelekezwa.
Ah,
Kwa hivyo wewe kutoka utakuwa umeelekezwa kutosha mpaka useme kwa kweli sister, mahali nimefikia, nimeona huu sio wito wangu.
mhm.
Mara nyingi utolewi, unajitoa kutokana na proper discernment under the guidance of the Holy Spirit.
Mhm.
Yes.
Sasa dada, tuseme nimeshafika novitiate na uniambie kwamba wewe ni Pauline Sisters for example, na ni wataniruhusu kule kwa sababu nimekuwa kwenu.
Ndio. Ndio.
Naweza apply kwingine na wanikubali kwamba nimesafiri na evangelizing mpaka first year of novitiate na nikaona pale wito wangu haiko hapo, watanikubali wale wengine?
Okay. Kama kaka ulikuwa umenielewa mahali nilipokuwa nasema proper recommendation be given, wakati tunafanya that spiritual journey na huyu novice mistress, atakuwa anajua kile ambacho kiko ndani yangu na ataniambia, sister, kulingana na ushauri wako mdogo, wewe ni wa shirika hili, Charism yako inakuelekeza hapa.
Yes. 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 Yes.
Kwa sababu our charism ni first evangelization.
Yes. Yes.
Wewe sasa, wewe sio wa evangelization, wewe ni watu wa writings.
Yes.
Tunaomba tukushauri mahali fulani. Tutakuandikia recommendation kama Pauline Sisters watakuja, wanataka ujiunge na wao. Recommendation itaandikwa na utaenda kule.
So, na, endelea.
Lakini kama kuna kitu ambacho kimeonyesha kwamba wito wake haukuwa umerelate na chochote kuhusiana na pale, ushauri utatolewa tu, huyu sio upande wa Paulines, kwa hivyo ni sehemu tofauti.
Franciscan nini hizo vitu.
Franciscans, yes.
Sasa wale Paulines, example nimetoa tu. Watakuja hapa na mni hand over huko ama nitaenda nyumbani nianze kujipanga.
Hapana, nyumbani. Utajipanga ukishatoka ukienda nyumbani kwenu, labda utaanza your other spiritual journey ya kudeal na wale Paulines.
Yes. Yes.
Sasa wakihitaji recommendation kutoka kwetu, tutawaandikia.
Yes. Yes.
Yes.
Na nitaanza kule upya tena.
Mara nyingi watu wanaanza upya.
Aha.
Yes, itategemea na shirika ambalo lipo, lakini utawa wa kike watu wanaanza upya kwa sababu formation ziko tofauti.
Upya. Aha.
Na mara nyingi ukikuta kama nimetoka na dosari za hapa na pale, kama nimetoka kwa stage ya novisiate, inakuwa ni vigumu kuendeleza maisha, inakuwa kuna changamoto ya utawa, kwa sababu kwanza uangalie kilicho sababu ambazo zimenitoa ni zipi kabla nifanye nini, nijipate nje.
Aha. Ya utawa.
Ikiwa ni sababu ambazo zina udhaifu wangu hauendani na maisha ya kitawa, hata nikienda kujiunga kwingine, kaka, hiyo nitakuwa najisumbua mara nyingi.
Haitawezekana.
Mara nyingi haitawezekana, asilimia kubwa.
Dada, umemaliza mwaka wa canonical year. Umeenda pastoral. Na umeniambia Tanzania sijui wapi. Ulitumwa wapi dada?
Kaka, nilitumwa nchi za mbali.
Wapi dada?
Nilitumwa Uganda. Nilitumwa mahali kunaitwa Fort Portal, ambapo kuko Western Uganda.
Fort Portal. Ukiwa mnofisi.
Nilikuwa novice Kamwenje.
Aha.
Tulitoka hapa saa 12 Nairobi, saa 12 jioni tukafika kule saa 12 jioni, 24 hours.
Wow.
Miguu imejaa, utafikiri mama mjamzito.
Aha.
Mungu wangu, wito ni unatoka mbali.
Aha.
Nilifanya Kamwenje kwa miezi 3.
Miezi mitatu.
Kwenda
Ilikuwaje? How was the experience? Now you are outside there, pastoral. Na ukumbuke wewe ni mnofisi.
Ni mnovisi ndio.
Ilikuwaje experience dada?
Experience yangu ya pastoral, kwanza nilijipata kwa watu ambao they are non-Kenyans. Pili, nikajipata ni watu ambao cannot speak English. Si kwamba hawajui, wanajua, lakini they value their mother tongue.
Yes.
That is the locals.
Yes.
Wacha masista, wacha kina nani.
Yes.
They value their local language.
Yes.
Kwa hivyo wakati najaribu kuzungumza na wao wakati wa evangelization, najipata na float. Nilikuwa na catechist anaitwa Sunday, God bless him. Huyu catechist Sunday, kwa sababu tulituma masista wawili wa novisi, catechist Sunday ndiye alikuwa anatusaidia. Ninazungumza, ana narrate, ana translate that is kwa lugha yake.
How do you that?
Lakini mimi nilichosema kwamba nitafanya kuonyesha kwamba napenda kazi yangu is to love the people. Nilikuwa naenda kwa milima, ninacheka na wao, wanaongea, mimi sijui, ninacheka tu. Wakati mwingine ni kujifunza at least the greeting, na nakumbuka one of the greetings, aganti urio urireje usivirota.
Kweli ni dictionary.
Kwa hivyo hiyo ilinifanya hao watu wakanipenda, wakasema oh, huyu ni wa kwetu. The love built from there. Kwa hivyo utume wangu ukawa mzuri.
3 months.
3 months. They were like 1 month.
Dada, pale Uganda.
Ndio.
Yusufu mwingine kupatikana huko?
Uganda Yusufu hakupatikana search. Alikuwa ni kijana mmoja lakini hakupata mwanya. Unajua anajitolea kama anakuja kanisani tufanye mambo ya evangelization, kuimba nini, polytechnic kuwasaidia youth.
Aha.
Na ndio kama alikuwa anajaribu kuleta ukaribu wake.
Ulimsomea?
Nilimsomea kama anajaribu kuleta ukaribu.
Aha.
Lakini ukiwa unajua wewe ni mnovisi, you still have that fear, si ndio?
Aha. Aha.
Kwa hivyo wakati unaishi unajaribu kuishi yale maisha yako pale, unaepuka kuwa very close na outsiders mpaka uharibu your relation with the religious life.
Aha. Yes. Yes.
Kwa hivyo nikawa najaribu kucontrol. Akija pale tunaongea mawili pale nje ya kanisa, anaishia zake.
Haukuwa na huo mvuto?
Mimi sikupata huo mvuto.
Ah, dada.
Kitu cha kwanza nilikuwa naogopa magonjwa. Unajipeleka na wanaharibu upate magonjwa na uharibu wito wako. Vitu viwili vimepotea.
So ulijichunga kabisa.
Nilijiwekea mipaka.
Ah.
Uzuri tulikuwa wawili wawili.
Aha. So ulikuwa unaogopa kabisa.
Nilikuwa najiweka mbali.
Nilikuwa nafikiria dada, sasa vile umeenda diaspora Uganda.
Sasa unasema bas, sasa hapa Mungu amenisaidia, niko huku.
Amenisaidia.
Sasa unatafuta mganda huko na ungebaki huko. Kwa nini ilikujenga hasa zaidi? Tuko tunasaidia wasichana wetu ambao pengine wanapitia changamoto kama hizi.
Ni kweli. Kaka, there is something that I do talk of motive.
Yes.
That's what guides me in my life. Hata leo nilivyo sahi katika umri wangu wa uzee, nasema nakimbilia uzee, bado motive, my primary motive.
Aha. It's still there.
Nikitoka nje nilitaka kuwa nani?
Aha.
Nikitoka pale nyumbani kwetu nilitaka kuwa sister.
Aha.
Sister wa nani? Sister wa Mungu kwa ajili ya watu wake. Sasa leo hii ni kama nilitaka kuwa sister nikaacha familia nyumbani, inakuwaje leo niende kumtafuta Yusufu mwingine?
Aha.
Eh?
Aha.
Pale Uganda nikimtafuta Yusufu, ndoto yangu ya kuwa missionary itatimia?
Right.
Leo singekuwa West Pokot kaka.
Hatungekutana.
Hata ningejua tu kuna Kristo ambaye ndugu yake na ndugu yangu. Kwa hivyo always primary motive itakusaidia.
Aha. Mhm.
Alafu ushauri wa kwanza, ishi kile ambacho natamani katika maisha yako.
Mhm.
Kumbuka mzazi siku ya kwanza akiniambia kama unataka kuwa sister kweli, ishi hiyo tamaa yako.
Mhm.
Alafu kumbuka niliambiwa sala kila usiku, sala Maria moja ukiombea tukio.
Mhm. Aha.
Nilikuwa naomba Yusufu akae mbali na mimi.
Aha.
Kaka, sasa Yusufu akija akinimaliza maisha. Mimi nimeolewa Uganda ama nilitumwa pastor. Mamangu atasahau, atakuja kuchukua mahari Uganda kweli? Haitawezekana. Baada ya kurudi kutoka novisiati ya nje ambayo ni pastro, nilirudi kwa novisiati ile ya kwetu.
Aha.
Sasa tuendelee na masomo kwa miezi iliyobakia.
Aha.
Kwa hivyo tukajiunga na wale ambao tunaita ni first years sasa, wale wadogo zetu, tukaendelea na maisha ya safari, tunapokea recommendations ambazo zimekuja, sisi hatujui, formator ndiye anajua, novice mistress ndiye anajua nini kimeandikwa.
Mhm. Mhm.
Lakini uzuri nachomshukuru Mungu, sister ambaye tulikuwa tunaishi nao kule waliotupokea kwa ile nyumba malezi Kamwenje community, walituambia this is what I've written for you.
Mhm. Mhm.
Kuna kitu ambacho nataka niongeze nipunguze.
Mhm.
Nikamwambia mimi kile ambacho nimeishi na umekiona ndicho umeniandikia.
Mhm.
Basi acha Mungu atende kazi yake.
Mhm.
Kwa hivyo tukaja tukaendelea na maisha haya ya miezi iliyobakia, tukapewa barua za kupokelewa sasa, kwa sababu tunarudi mwezi wa 9, 10, 11, 12, wa kwanza, wa pili.
Mhm. Mhm.
Tunaambiwa tunaenda. Kwa hivyo mwezi wa kwanza hapo utajua kama unaenda kupokelewa kama sister ama utabaki.
Mhm. Mkenda wangapi kupokelewa?
Tulikuwa 8.
Mhm. Naona.
Ndio.
Wapi?
Tulipokelewa Kenya, Nakuru Formation House.
Nakuru Formation House.
Ndio.
Aha. Wazazi walikuwa wanakuja?
Ndio, nilibahatika. Mama alikuja, kaka Shangarai na mke wake walikuja, na mama wa mke wa Shangarai walikuja.
Mhm.
Kwa hivyo nilibahatika kwamba nilikuwa na watu 5 waliohudhuria nadhiri zangu za kwanza.
Aha.
Japo walichelewa kwa sababu Taveta ni mbali, walikuja wakalala Nairobi.
Mhm.
Kutoka Nairobi mpaka Nakuru pia ni mbali.
Nyumbani.
Lakini furaha yangu niliwaona.
Mhm.
Mungu awabariki.
Walikuja.
Ndio.
Aha. Mkakuja Nakuru.
Ndio.
Sherehe ikabamba. Ikashika moto.
Kaka, furaha ilikuwa kubwa. Hiyo siku ya kwanza nilitamani kulala na nguo. Nguo ile yangu ya kitawa nimefikia, lakini nilikuwa 1 GB.
Akitaka. Aje. Shida ndio hiyo. Kanzu inapita.
Kazi inasimama yenyewe kama mshumaa.
Aha.
Lakini ile furaha ya kuona wazazi ilinitia moyo kwamba ndoto yangu imetimia na wazazi wamekuja kushuhudia kile ambacho nilikitamani katika maisha yangu. Na baada ya kutoka hapo, wasiwasi ulikuwa unatumwa wapi?
Aha.
Utatumwa wapi?
Wapi?
Wasiwasi ulianza kuingia.
Tena.
Lakini hamna shida.
Aha.
Maisha yalisonga.
Ukatumwa wapi?
Nilipomaliza kupokelewa katika kuvalishwa kitambaa, huwa mara nyingi watu wa kijiji wanasema alivalishwa kitambaa. Nilipovalishwa kitambaa pale tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka 2010, nikarudi Nairobi makao makuu.
Aha.
Nikaa nakaa pale kwa mwezi mmoja, nikapewa barua ya kwenda Tanzania, Kilacha Formation House.
Malulu.
Kumbuka nilianzia wito wangu pale.
Ilianzia. Aha.
Nilianzia malezi pale.
Aha.
Nikatumwa pale kufanya katika taasisi ya jimbo, ikiwa ni sekta ya kilimo pale, kuna ufugaji, kuna masuala ya elimu pale. Nikaambiwa nikafanya kazi pale, lakini nikiwa naishi wapi?
Mhm.
Kwa Formation House.
Mhm.
Huo ndio utume wangu wa kwanza.
Aha.
Changamoto zikawa ni nyingi.
Hapo sasa ndio wengi sasa.
Kina Yusufu ndo walikuwa wengi.
Hapo ndio nilikuwa nakuja.
Sikutoka kwa walei kama nyinyi.
Aha.
Kila mtu akiangalia ni kasista karembo. Nini kimekufanya ukaacha nje ukaja kwa utawa?
Kwa utawa.
Naambia kilichokufanya ukaacha kuwa padri ukawa baba mzazi ndicho kilinifanya nikaacha kuwa mama mzazi nikawa mtawa. Changamoto nilizipitia kakangu za kitawa ambazo kufikia sasa ninasema zilinikuza na nimekuwa mkomavu, kwa sababu kumbuka sasa you have your freedom.
Aha. Yes.
Lakini ujue bado ni katika formation, kwa sababu miaka 6 ni ya formation, ndio upo uvalisho pete. Katika safari hiyo nilijipata ninafanya kazi na watu ambao ni wazee wamekomaa, na wazee hawa ni kwamba wana hisia za kimwili ambazo zinavuta kwa watu wadogo.
Wadogo.
Lakini mimi nilijua I am a religious, I'm to live vows.
Yes.
Ninaishi nadhiri zinazonifanya tofauti na yule ambaye amejiwekea ahadi, hata labda hajabariki ndoa yake kanisani.
Aha. Aha.
Hiyo ndio ilinipa moyo, na kila siku kumbuka huu msalaba nilikuwa naushikilia na naweka hata kifuani kwangu, hata magumu yakija. Yusufu akakaa mbali, akanisaidia.
Yusufu akamba
Anakaa mbali, lakini mimi ndo nilimweka mbali.
dada ulipitia changamoto.
Hata namwambia Mungu, kama mimi niko beautiful, usinifanye beauty ugly, ndio Yusufu
Lakini si ni ukweli, hata Mungu naye sasa atahitaji mrembo kama wewe. Si unaona angeachia sisi huku nje.
Ndio kaka, maisha yalikuwa hivyo, na nilifanya kazi yangu pale, nilipenda watu wa pale.
Aha.
Kumbuka mimi ni Mkenya, lakini nafanya kazi na kwa Watanzania, niliwapenda na mazungumzo, hata nafikiri mimi ni Mtanzania, mpaka nikaanza kusalimia kwa kuinama, watu wasema oh, kumbe ana tofauti kati yetu na ye.
Aha.
Tumsifu Yesu Kristo baba. Hata sijui ni padri ama ni baba wa kweli. Heshima iwekwe. Nashukuru Mungu.
Ukakaa pale miaka mingapi?
Nilikaa miaka 6 na niliambiwa shikilia kidogo. Tunaomba sister ushikilie kwa miezi 3, kuna sister anakuja kufanya kazi hapa. Lakini nilijipata kwa miezi 3 hakuna kushikilia. Mwaka ulipoisha nikanunua viatu tofauti vya kufanya kazi. Hii hata padri wa pale alicheka. Maana nilimwambia padri sasa naenda sokoni kununua viatu vya kazi.
Umekomaa pale.
Ilibidi nifanye kazi.
Aha.
Na watu wakanipenda kwa sababu waliona huyu sister ni mtenda kazi. Huyu sister ni mpenda watu. Hata leo hii nafarijika, ni coincidence, nilikuwa naongea na dada mwingine wa nyumbani, simu ikaingia ya mfanyakazi ambaye nilimlea pale. Akaniambia, sister umekaa kimya, kwani tumekosana? Nikamwambia hapana, tunakumiss. Nikasema oh, kumbe niligusa watu.
Kule Tanzania.
Niligusa watu wananimiss.
Aha.
So nilienjoy.
Ulienjoy lakini pale. Ulienjoy lakini.
Nilienjoy. Changamoto ndio zipo, lakini ujue primary motive ikiwa ndani yako, you will go with it.
Pale kwa sababu sasa umeweka nadhiri za mwanzo na umetumwa pale Tanzania. Pale kwa nyumba, unajua sasa hiyo wewe unaweza kujisimamia. Unaona ulikuwa chini ya watu ambao ni waelekezi.
Ndio.
Uliadapt haraka kwamba naweza kujilea, naweza kujisimamia mwenyewe kimaisha pale kwa nyumba yenu kimalezi.
Nyumba malezi. Kaka, maisha yetu kuna wakubwa wetu wako juu. Na ni kama pale nyumbani watoto wako wanakutegemea, sivyo? Hata mama pale nyumbani, mke wako hawezi kufanya jambo bila kukushirikisha, pia bila ruhusa yako. Kwa hivyo pale katika nyumba yetu ambayo nilikuwa naishi, tunaita formation house, ni kwamba nilikuwa na ambayo tunamuita superior wa nyumba. Huyu ndio nilikuwa namshirikisha ambayo niko naye. Nilikuwa na mahitaji, naenda namwambia sister, niko na hitaji hili na hili na hili. Ananiambia sawa, wacha tuone namna tutakavyokusaidia. Si kwamba utapewa ile freedom ya kuanza kuishi unavyotaka. Na nakumbuka siku moja nilikuwa na changamoto, nilikuwa na matatizo ya kinyumbani ya kwenda kuona mzazi. Nikamwambia sister, niko na shida hii na hii. Akaniambia wacha tuone kama tutapata transport uweze kwenda. Ilikuwa ni wakati wangu wa holiday, lakini hakuna transport.
Transport.
Wakaniambia subiri mwezi uishe, tukipata tukupatie. Unaona that freedom unamshirikisha na anapokea positively. Alinisaidia. Na kweli baada ya hapo akanipa transport na nikaenda. Kwa hivyo hupewi freedom ya kutumia mali unavyotaka kutumia. Utakuwa mfujaji, utakuwa huishi nadhiri. Nadhiri ya ufukara iko wapi? Utii uko wapi? Kwa sababu utii ni pale nije nishirikishe mtu aniambie ndio ama subiri ama hapana.
Na ukikubaliana na hilo, then you are able to live that vow.
Dada ukakaa miaka 6 pale. Baada ya hapo?
Baada ya hapo nikapata transfer, a calling to go back to Nairobi.
Kenya.
Yes. Na ilikuwa ni bahati, nimepata barua tatu kwa wakati mmoja. Barua ya kwanza ni kukubaliwa kuweka nadhiri za daima.
Ai, una bahati.
Vigelegele kwa Mungu. Barua ya pili ni ya uhamisho kutoka Tanzania kuhamia Nairobi. Barua ya tatu ni ya kukubaliwa kwenda kuanza masomo yangu katika chuo kikuu cha Tangaza. Mtoto wa ndege.
Kumbe ile salamu Maria moja, ile moja inafanya kazi.
Ilikuwa inazaa kule. Hey, hapo ndio ilikuwa. Nikatoka pale tarehe 28 mwezi wa 11 2015. Nikatoka Kilacha. Na cha ajabu mpaka leo sijairudi Kilacha.
Kazi.
Kazi. Natamani wakati mwingine kurudi, lakini siruhusiki.
Dada, ukirudi usisahau mimi tena pamoja.
Amina, nitakutafuta, uniachie namba yako.
Unikumbushe.
Kwa hivyo nikarudi kuanza maandalizi ya kuweka nadhiri za daima kwa mwezi mmoja. Na baada ya kuweka nadhiri za daima tarehe 6 mwezi wa kwanza 2016, asubuhi yake tarehe 7 niko Tangaza University College. Wazazi walikuja tu na basi lao jioni hiyo wakarudi. Niliona tu wengine wanaingia magari wanaenda na wazazi, mimi naambia wazazi kwa heri, nachukua mkoba wangu naenda na vitabu vyangu vitatu na kalamu yangu moja. Ndio nilianza maisha hivyo.
Tangaza ilikuwaje?
Tangaza ndio kulikuwa kuna Yusufu.
Tena.
Wacha huko nje.
Ushaweka nadhiri za daima.
Pale kuna theologians. Mimi sijui kama wanaambiwaga watoto wadogo wadogo wakija masista ndio kuwatafuta.
Pengine wanapima imani yako, si eti wanatafuta. Wanapima imani yako. They are building you. They are building
Amen. And they helped me to live in the society.
you. Yes.
Kwa hivyo Tangaza maisha yalikuwa mazuri. Kumbuka mimi nilikuwa nimepoteza siku 3 nikiwa nasubiri kuvalishwa pete. Tunasema nadhiri za daima kijijini, tunasema kuvalishwa pete. Kufika pale napata the first lecturer general psychology. Niko na hangovers. Akaniuliza, mbona unaniangalia kama mshamba mshamba? Nikaanza kusikia.
Dada, naomba kukuuliza swali. Kwa nini sisi tunaweka pete kwa huu mkono na nyinyi mnaweka kwa hii nyingine?
Sasa mimi ni tofauti na wewe.
Aha.
Mimi nimeolewa na nani? Na Kristo.
Aha.
Hata ukiangalia hata askofu havai mkono huu, anavaa engagement to Christ.
Wa kushoto, kulia. Aha.
Wewe na mke wako milele yote.
Tujipange.
Kwa hivyo utaweza kunibadilisha itoke ukienda.
Dada, tuendelee.
Sasa nikapata, nimepoteza siku 3, ninaingia darasa la kwanza ni saa 2 siku ya Alhamisi tarehe 7 mwezi wa kwanza 2016, nakutana na Father Silvam, General Psychology.
Umepoteza siku 3.
Anauliza swali nashindwa connection. Anauliza, mbona unaniangalia kama mshamba mshamba? Nilisikia vibaya. Hai, huyu padri mbona ananiambush mbele ya wanafunzi hao wote, tena sio religious. And nika gain courage.
Aliona mrembo. Aha.
Nikatoka nje.
Aha.
Mwenzangu akaniambia take heart, usijali, hayo ndo maisha. That is university life, come on. Nakumbuka nimepiga miaka mingi huko nje. Nilimaliza sekondari 2004 na kuja kujiunga na university 2016.
Imagine.
Miaka mingapi kaka? Hata uzee umeanza kuingia, ni vile tu hauonekani. Basi baada ya kufika pale tukamingo na watu, exchange numbers, tukutane mahali fulani.
Aha.
Nikifika naangalia rada yake nasema rada ya huyu mtu sio nzuri.
Nzuri.
Si tukutane Rongai, kwetu ni Rongai.
Aha.
Ananiambia Rongai wapi? Ah, si uje pale Tumaini. Tukafanye nini Tumaini?
Aha.
Unaachana naye. Kwa sababu ni sawa na kumpeleka mbuzi kwa mbwa mwitu. Unampeleka kichinjoni aende akaliwe. Kwa nini ujipeleke huko? Kwa hivyo nikawa naepuka mambo hayo. Lakini walikuwa wanasumbua. Mara kwa stairs, mara wapi, exchange of numbers. Akipiga ni saa 4 za usiku, naangalia simu nani, naweka chini. And that has been my behavior. Mpaka leo kama sina interest now, ukipiga simu naiangalia tu naiacha. Sitaki kusumbuliwa, sitaki kuharibu utu wangu. Niko interested, ukiongea nitakuongelesha vizuri.
Dada una imani.
Amina.
Dada una imani. Sio rahisi.
Nashukuru.
Sio rahisi.
Nashukuru kaka.
Ukasoma Tangaza miaka mingapi dada?
Tangaza nilisoma kuanzia 2016 Hadi 2020 tukapata corona nikiwa nyanjani.
Challenges tena.
Challenges. Lakini nikahasa mwaka mmoja hapo nje, nikajifanya mimi mkulima hodari, nalima, nasoma soma vitu vyangu. 2021 nikagraduate. Baada ya kugraduate pale nikatoka. Nimemaliza tangaza.
Nakumbuka dada ukiniambia uliandika kitabu wakati ya corona. Nakumbuka.
Yes, nitakutumia hiyo link.
Ulitumia muda mzuri.
Nilitumia muda vizuri, namshukuru Mungu.
Hicho kitabu kinaitwaje?
Kupitia si kitabu as such, kitabu tunaandika kama wanafunzi, lakini ilikuwa ni research paper ambayo iko published.
Aha. Aha.
Na ilikuwa title yake ni kuhusiana na Catholic Schools Empowerment of Education among the needy vulnerable children.
Yeah.
Sasa sehemu kama hii, hawa ni needy people. Na nafikiri ndicho kimenivuta kikanileta mpaka huku, kwa sababu niko na spirit ya kuwork among the needy vulnerable people. Kwa hivyo mimi naangalia how has the Catholic schools contributed towards education among the vulnerable people.
Yes.
Na ikakubaliwa.
Tutaiona.
Na ikakubaliwa ikapita.
Aha.
Lakini wakubwa wangu walinisaidia nikaandika. Mungu awabariki.
Aha.
Niko na ambaye sasa hivi ni mkubwa wa shirika anaitwa Professor Mother Sister Jacinta Mary Adhiambo.
Aha. Aha. Yeah. Aha.
Ndiye alinisaidia sana nikaandika. Alikuwa ni animator wangu. May God bless her.
Aha. Dada ukamaliza chuo kikuu.
Ndio.
Baada ya hapo?
Baada ya hapo kumaliza mwaka 2021 nilikuwa na head naongoza shule yetu ya msingi pale Bishop Mazzoldi Pre and Primary School pale Rongai. Na baada tu ya kumaliza kwa mwaka mmoja, nakumbuka wakubwa wangu wakiniambia, "Sister, tunakuomba utoke hapa uende West Pokot, Kabichi Beach Community, to go and exercise your profession, your real profession. Here you are just heading a primary school and you are a secondary school teacher. What do you see?" Na hapo hata hakuna cha what do you see, kwa sababu ni kitu kimeshapita, ni vile tu napewa in a very soft way. Nikamwambia sawa, hamna tatizo, muniruhusu ni work on my documents. Nikang'ang'ana application ya TSC number nini, changamoto Kenya ni ile ile. Sikupata, lakini nimefanya registration nikaacha, nikatoka nikaja huku tarehe 22 mwezi wa kwanza 2022.
Ulikuja 2022. Haha. Hadi ukafika West Pokot. Umewahi siku nyingine?
Wapi? Hata kwani nilikuwa napajua? Hata nilikuwa sijapasikia, nilikuwa nasikia tu Kabichi Beach Community.
Lakini hata hujui ni wapi.
Hata sijui direction. Nilikaa kwa gari mpaka nikajiuliza
Ukafika?
kita tomoka tushuke chini. Kisha kusha.
Dada ilikuwa mbali.
Ni mbali. Kaka, mpaka leo bado naona ni mbali.
Aha.
Lakini nina upendo. Utakaa tu ufike. Hata kama nimesafiri usiku nikafika Nairobi, asubuhi yake nageuka narudi.
Aha.
Nitarudi West Pokot.
West Pokot ilikupokeaje dada?
Kakangu, nilifika hapa jioni. Kwa sababu nakumbuka tulikuja tukapata shida kidogo njiani ya gari, na baada ya hizo changamoto nilifanikiwa kumpigia Spiro wa nyumba, akaongea na paroko. Paroko akaja kutuchukua huko njiani, hata sikumbuki ilikuwa ni wapi, lakini nikaambiwa ni maeneo ya Eldoret. Akatuchukua na tukafika. Mungu ambariki Padre Albert kwa kujitolea kwake kusafiri usiku huo wote kuja kutuchukua. Na mimi niliapa nikasema mguu wangu umefika hapa usiku huo wa karibu saa 6 za usiku kupitia paroko, utume wote nitakaopewa nitaufanya, iwe ni giza iwe ni mwanga, ili radi namtumikia Mwenyezi Mungu. Kwa sababu hata paroko kuja kunichukua usiku huo alikuwa ni kutekeleza mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Niliingia hapa baridi. Kuna mzizimo wa baridi usiku huo. Nikaambiwa sasa wewe unaingia ndani ya nyumba, maji ya moto haya uoge. Nilioga na kuingia kwa blanket.
Dada wenzako walikuwa wanakusubiria?
Nilipata wengine wamelala tu. Kulikuwa kuna sister hapa, Sister Esther alikuwa amelala asubuhi yake, kwa sababu Sister Datifa alikuja kunichukua, ambaye alikuwa ni spiro wa nyumba, alikuja na paroko akanichukua. Asubuhi yake nikaenda nikapokelewa kwa parokia.
Parokia.
Parokia. Wacha niambiwe, nikapewa jina la Sister Chenangat.
Wewe unaitwa Chenangat.
Chenangat. Kwa hivyo sasa jina langu ni lipya, Sister Mary Nariagai Chenangat Jumanne.
Chenangat Jumanne. Wakakupokea vizuri.
Wakanipokea kina mama, wakanifunga kanga, wakaniimbia. Mungu awabariki.
Dada, how is the community Wanakupokeaje haswa kwa sababu umekaa, how is the community generally?
West Pokot community.
Yes.
Mimi nafurahi kwa sababu walianza kunifunza lugha.
Yes.
Na sasa hivi naweza nikasalimia poishonyi
Karam no more.
lendene.
No money.
Hiyo ndio ilikuwa salamu yangu ya kwanza kusalimia, na nikaanza kuitumia hiyo salamu.
Aha.
Wakasema huyu sister ana moyo wa kuishi na sisi.
Aha.
Unaona anazungumza lugha yetu.
Aha.
Na mimi nikamwambia natamani sana nijue lugha yenu. Nikawa naingia kijijini.
Aha.
Natembelea kina mama huko kwa kijiji, wagonjwa, nikipata nafasi kama kuna apostolate, pikipiki, mbio.
Aha. Aha. Aha.
Nafanya kazi na kina mama huko vijijini na watafuta mahali wapo.
Aha.
Naona hawa kina mama wanaishi vipi, wanakula nini. Wakinipatia ile murisiki ambayo imewekwa sijui ni mkaa ndani, nakunywa, wanasema huyu ni sawa.
Mkandani.
Kwa hivyo upendo umejengeka kwa kupitia njia hiyo.
So you can tell the community are very appreciating people, welcoming.
West Pokot are welcoming people.
Yes.
Na sikudanganyi kaka, unajua community yoyote ama jamii yoyote inategemea na unavyoichukulia.
Yes.
Mimi niko positive about you, definitely utakuwa positive about me. Lakini nikianza kuonyesha madharau, despisation in a very queer manner, watu watajua. Kwa mfano sasa hivi nije unipatie mahindi. Mimi si mlaji wa mahindi, nitachukua punje mbili, nikwambie kwa kweli huwa sili mahindi, lakini kwa heshima naomba nitafu hizi punje. Huyu mtu atajua huyu mtu kweli kuna shida, lakini ni wetu, ni wetu.
Ni wetu.
Hali ndio hiyo imekuwa sasa.
Sasa dada, baada ya umekaa tuseme 1 year na kitu ama miaka 2,
Nimemaliza miaka miwili. Mimi si nimeshamaliza anniversary nyingine.
ushamaliza 2 years. Tamaduni za Wapokot unazionaje?
Kaka, tamaduni kwa kweli sikudanganyi kama mtu anaweza akaizoea hii tamaduni kwa undani, kwa sababu kwanza na nikiangalia imani bado iko chini. Not that these are primary evangelizers, hapana. Hao watu walipata elimu, wakapata imani, lakini namna walipokea ama namna ilivyoletwa kwao ililetwa tofauti. Kwa sababu kwa mfano utoaji wa kanisani wako chini, si kwa sababu hawana, wanayo, lakini hawakufundishwa kutoa. Out of my observation, hawakufundishwa kutoa. People who are here never taught them that itafika mahali uniambie kwamba wewe Mpokoti sasa ni wewe unapaswa kutoa. Yeye alifundishwa kupokea, namna wazungu walikuwa wanafanya, na ndicho kilibaki kwa akili zao. Kwa hivyo kwa sasa hivi tunajaribu kuwafundisha kwamba wazungu waliondoka wakatuacha kama Waafrika, ni sisi tujitegemee, tujijengee maeneo yetu wenyewe. Huo ni utamaduni wa kwanza. Namna ya ku appreciate watu, Wapokot wana appreciate watu vizuri sana. Nimekwambia akikupenda atatoa chochote alicho nacho kwa ajili yake.
Kwa ajili ya
Mimi natoka hapa na pikipiki, ninaenda sehemu inaitwa Chorwai. Sijui kama umefika Chorwai.
bado.
Kuna mlima uko kule unaambiwa ni mlima wa Kiteben. Nafika huko ni mbali, lakini nakalia pikipiki. Nikifika nimeenda tu na labda kilo 1 ya sukari. Nitarudi na viazi, nitarudi na mazao murisiki, nimekwambia ile ya kunywa na ugali ama fresh. Ninapewa vitunguu, ninapewa malenge, yani chakula. Kwa hivyo these people can give in terms of food.
Yes.
They give what they have.
Yes.
Lakini now in the church in terms of money, sadaka, utoaji wa sadaka ndio bado tunawafundisha.
Yes. Yes.
Si makosa yao.
Si makosa.
Sio makosa yao.
Yes.
Mimi naangalia waliokuja wa kwanza kabisa hawakuwafundisha kwamba itafikia mahali kuna termination ya watu kuondoka, tubaki wenyewe tujitegemee.
Wale wazungu.
Wale wazungu waliokuwepo.
Dada, umeguzia imani hapa na hapo ndio nilikuwa naelekea. Tutafanyaje hasa zaidi kujenga imani ya Wakristo kwamba ili tukue sawa pengine na Taveta mahali unatoka, tutafanya nini zaidi?
Kaka, nashukuru kwa swali hilo. Ni kwamba mimi sasa hivi nimefika na parokia imenichagua kuwa msimamizi wa kina mama. Nilifika hapa kama tuna mama 60. Mungu amenibariki juzi mwaka jana mwezi wa 11 tarehe 4 tulifanikiwa kuwa na mama 121 walipokelewa kiwango cha jimbo.
Congratulations.
Tunamshukuru Mungu. Na nimesema nitatumia njia hii ya kina mama. Hawa kina mama ni empower them in faith based.
Yes.
Hawa mama ndio first catechist kwa familia zao, wafundishe watoto, wafundishe wazee wao.
Yes.
Kwa hivyo kupitia huyu mama ambaye nitakuwa karibu na yeye, nimfundishe Utoaji, uwajibikaji, huyu mama ndiye ataenda nyumbani, kwa sababu sheria za kina mama ni mama awe katekista kwanza nyumbani. Mama amsaidie mtoto wake akue katika imani kwamba yeye ndiye atakuwa mtu wa kwanza kutoa na sio kupokea, kama Biblia inavyotuambia, heri zaidi kutoa kuliko kupokea. Amfundishe huyu baba ambaye pesa yake anapokea akiuza kondoo, ajue namna ya kutoa sadaka.
Kuna swali mimi wanauliza mtawa tukiwa kwenye interview.
Ndio.
Unafurahia kuwa mtawa?
Kaka. Hata ufanye nini unitoi. Na ndoto yangu, tamaa yangu, naomba nife nikiwa mtawa. Nizikwe nikiwa na kitambulisho cha kuwa mtawa. Nife nimebeba msalaba kuwa mtawa.
Dada, unaniambia una enjoy.
Na enjoy.
Na
Changamoto zipo, lakini faraja yangu ipo katika utawa. Ndio.
hata ukiambiwa toka kwa utawa leo utoke.
Nitaanza kutafakari mara mbili sababu zinazokufanya uniambie nitoke ni nini. Sio kwangu nimekubali. Ni wewe unaniambia, nipatie sababu.
Lakini zaidi ya hayo yote unafurahia kuwa mtawa.
Nafurahia kwa mtawa. Na naombea wengi wajiunge na utawa. Ndio.
Dada, wewe unatoka Evangelizing Sisters. Ndio mtoto ama msichana ambaye anatamani kuwa mtawa anahitaji kuwa na nini? Naomba uangalie kamera.
Asante kaka. Kwa msichana anayetamani kuwa mtawa, ninamshauri asome kwa bidii apate C+. Na endapo atapata C, awe na recommended course. Kwa sababu gani? Maisha ya sasa ndugu zangu ni kwamba nitakapojiunga na utawa, kama sina course ambayo itanisaidia kufanya kazi pale nje, nitakutana na changamoto nyingi, kwa sababu wale naofanya nao kazi wamesoma. Mimi nikionekana ni mtu ambaye sijasoma, nitaonekana na, kwanza nitakuwa na ile low self esteem as an individual. I'm working, nafanya kazi na watu wamesoma zaidi yangu, na mimi kiwango changu cha elimu kiko chini. Lakini pale nitakapokuwa nimepata C+, mimi shirika litanipeleka university, chuo kikuu, kama nilivyopelekwa na shirika. Ni shirika limenifundisha, Mungu abariki shirika letu. Nisingekuwa nimesoma nikapata kiwango hicho cha elimu, nisingeenda university. Wewe ukija na recommended course yako ambapo umepata C+, basi utasaidiwa ku advance afterwards. Na hapo utakuwa hauna shida yoyote unapoishi na wale masista wengine. Kwanza awe na ule utunzaji wa maisha yake, nidhamu. Kwa sababu sisi ni watu ambao tunaishi maisha ya missionary life, of which nitatoka niishi na watu ambao ni tofauti kabisa na wa familia yangu. Siwafahamu, sijazaliwa na wao. Kwa hivyo kama sitakuwa na nidhamu ya kujitunza mimi kama mwanamke mwenye heshima, itakuwa ni vigumu kuishi na nadhiri zangu. Nimekuambia utawa ni nadhiri. Kama sitakuwa na nidhamu ya kuishi ule utii, hata wale wakubwa wangu kuwaheshimu pia itakuwa ni ugumu, ni vigumu. Nitapewa utume, obedience, kama nilivyoambiwa toka Nairobi uje West Pokot. Ninaanza kumwambia unajua mguu wangu hauwezi ukaenda, sijui shida, niko na matatizo haya. Hizo ni changamoto ambazo nitaanza kunarrate kabla ya kufika kwa utume. Kwa hivyo wewe kama mtu uwe na ile hamu kutoka ndani ya moyo wako, ni kweli umeitwa. Make self evaluation kabla ujoin hilo shirika, ili ujue kwamba ukienda pale utaweza kuishi.
Asante dada. Kama si yenu ni lini ama mwezi upi?
Okay, joining yetu inakuwaga ni mwezi wa 6, 7 hapo ndio tunajiunga. Lakini mwezi wa 12 mara nyingi tunakusanya wale wasichana, tunaweza tukawafanyia seminar ambayo ndio kama mhandisi. Kama saa hii yule ambaye ni vocational promoter ameanza kutafuta wasichana wale walimaliza mwaka jana, labda kuna wengine walikuja mwezi wa 12, matokeo yamekuja mwezi wa kwanza, atawapeleka wakaone, ama kama walikuja wakaona, sasa wako nyumbani wanaandaliwa kwa ajili ya kujiunga mwezi wa 6 ama wa 7. Lakini mara nyingi tunajiunga mwezi wa 7. Ndio.
Msichana popote Kenya hii akitaka kujiunga na shirika yenu atawapataje?
Sisi tunapatikana pale Rongai, Nakuru. Tupo Nairobi, Ongata Rongai. Unaona hapo kuna tofauti, Rongai Nakuru, Ongata Rongai. Kwa hivyo hizo ni nyumba mbili za malezi, lakini ya malezi kabisa initial formation ni pale Rongai Nakuru. Na tunakuwaga na vocational promoter pale ambaye atakutembelea nyumbani akuone. Lakini any evangelizing ambaye anavaa nguo ya sky blue na anavaa msalaba wa Yesu mfufuka, Utampata umuulize, naomba contacts ama nifanyie direction how to reach your place. Mimi napatikana, niko hapa West Pokot. Kama ni watu wanaotoka hapa, niko shule yetu ya upili ya wasichana Mtakatifu Eliza. Nambari yangu ya simu inapatikana, unaweza nikaiambia hewani, ili anaweza nipigia simu niweze kumwelekeza. Kama sasa na wasichana watatu Mungu amenibariki ambao nina jani na wao na Mungu bariki. Mwezi wa 12 wataenda Kamwat C. Tayari nimeshawaunganisha na vocational promoter. Ndio.
Shukrani dada kwa muda wako. Tunashukuru zaidi haswa kwa wito wako ambao uling'ang'ana mpaka ukaipata. Wewe sasa ni mtawa. Naomba upatie wasichana wetu wosia yako ya mwisho.
Kwa wapendwa wasichana wetu ambao wanatamani sana kuwa watawa, ambao pia vile vile labda wengine hawatakuwa watawa lakini watakuwa mama wa familia, nina kwanza niwaombee kwake Mwenyezi Mungu kupitia sala za mama yetu Bikira Maria aweze kuwasaidia katika maisha yenu. Natamani kuwaomba mjitambue nyinyi kina nani, develop self awareness. Jitambue ni msichana kati ya wavulana. Usiishi kama watu ambao hawana malengo ya maisha. Uwe na lengo lako, and that dream that you have, please focus on it. Kwa sababu unapopoteza lengo lako, basi hutafikia ndoto yako, mdogo wangu. Kwa sababu gani? Mimi kama nisingekuwa na lengo langu la kuwa mtawa, basi hiyo ndoto ya kuwa mtawa ingepotezwa na kina Yusufu wengi ambao nilikutana nao. Kwa hivyo usijiachilie. In short, usijiachilie. Usifanye maisha ya kujaribu. Ishi the life, face it, be focused. And with that, God will bless you and will accomplish your dream. God bless you. I love you all.
Be focused. Sina mengi ya kuongeza. Familia Mtakatifu Stefano, tunakamilisha safari yetu ya wito. Asante dada Jumanne, tutazidi kukuombea kama familia Mtakatifu Stefano, na waomba.